Bwana akiwa amekalia kwa kiti amelalia hivi, Whitney akakuja akapanda kwa miguu yake, akakuja akamkalia, ni kama vile mtu anakalianga choo. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hi guys, welcome back to our show. I'm the Ivano TV.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya. So guys, leo tumekuja hapa because we have to talk about this. Yani tumeona mambo mingi kwa mtandao yenye ina happen mpaka tunajiuliza, we watu wanatoa wapi pesa? Kumbe watu wako na siri. So there is this couple walijulikana sana cause walianza kufanya mapenzi wakiwa wadogo sana na wakajulikana sana hapa kwa mtandao, wakafanyiwa mpaka interview na Lynn Ngugi. Na unajua mtu mwenye anafanyiwa interview na Lynn Ngugi lazima kuna kitu yani imeshangaza mtandao. Walikuwa very very young, watu walikuwa wanaona hawa ni watoto, but walikuwa very very focused na mapenzi yao. Na vyenye walienda wakafanyiwa interview, wakasema kuwa wanapendana kabisa na hawaachani. After a while, hata hatujamaliza mwaka, ndio huo Whitney ashapata mimba. Kupata mimba, tukaona anagiftiwa nyumba na watu wakajiuliza, kwani na sisi vyenye tunawaonanga si ati mko na bloods zinawaripa, hizi pesa mnatoa wapi? Watu wakaanza kusema ai, kweli TikTok iko na hizi pesa zote. So watu wakakuwa na like, hizi pesa zinatoka wapi? All of a sudden watu wangu, video zinatokezea zina trend. WARREN WA WHITNEY nakwambia anapatikana ananyongesha watu kule Telegram na apps zingine. Video zake zilitrend sana pale Telegram. Ananyongesha watu na watu walistuka sana, walikuwa wanashindwa huu mtu anafanya nini? Cause kitu ya kwanza si ati ako pale na bibi yake. Video ya kwanza yenye ilitrend alikuwa peke yake, amelala tu hivi kwa kiti, kasusu kamelala kabisa, hata akajasimama, but tu anakasugua anakasugua na amejaa mafuta. Mi sijui hiyo mafuta ni ya nini, yani amejaa mafuta, ni kama mtu sijui anaenda wapi, ni kama mtu alikuwa ametumbukizwa kwa mafuta hivi akatolewa. Anajaribu tu kukasugua, anajaribu tu kukasugua. Watu wakauliza sasa hii ni nini anafanya? Siku ingine ya pili ndio hiyo ashapatikana tena video ingine. Sasa ndio watu wakakuja kurealize ni ile kazi yenye Alicia Kanini huwa anafanya. Ndio anafanya saa hizi. Mimi kwanza, kitu ya kwanza ilinistua, unajua mimi sisemangi yani hii kitu wanaume wanafanya. Mi nafikirianga tu ni wasichana, cause unajua wasichana wamejulikana sana kwa kujiuza, umaraya na nini. Venye tuliona mambo ya Alicia Kanini, yani tuliona ni kitu yenye ilitustua. Saa hizi sasa ni Warren, yani Warren mwanaume ako pale, ndio sasa ako kwa hiyo mtandao. Hiyo kitu ilistua, na ndio sasa tukakuja kujua kumbe huku ndio watu wanatoa pesa. Yani ni biashara yenye imeingia, na acheni niwaambie watu wangu, hiyo biashara inalipa. Mwaka mmoja huu mtu anapatia bibi yake 3 bedroom house. Iko na mpaka garden, parking, mahali pazuri, na hao watu wako na mpaka magari. Washanunua, bibi na bwana wako na magari. Guys, we mambo imechemka.
We, noma noma sana. Thank you so much TNC Kenya kwa hiyo ujumbe wako my friend. It is not easy in Kenya. Mi nimekuwa huko and I can tell you for a fact ya kwamba Kenya mahali penye iko ni mahali pabaya sana. Unaona, siku hizi couples wameingilia mambo ya mitandao ya kujiuza ili wapate pesa, kwa sababu Kenya sasa hivi pesa ya kuandikwa haiwezi kukupeleka mahali na ile uchumi yenye iko, unaona. Kwa hivyo ndio kwa maana hawa watoto wadogo wameamua kucome up na njia nyingine ya kutengeneza pesa, unaona. Wameamua sasa watakuwa wanakuja kwa mtandao. Nakumbuka wakiwa wawili wanasemanga umoja ni nguvu, unaona. Watu wawili wakiwa pamoja wakifanya kitu, hiyo kitu wanga strong, unaona. So hata baada ya huyu jamaa video zake kwanza za kwanza kuleak hii akijinyonya, yani akijinyongesha, yani akinyongesha, alikuwa ananyongesha kama imelala. Hiyo kitu ilikuwa imelala mpaka watu kwanza, hata kunyongesha inaishtui sana watu. Watu chenye kinawashtua ni kwamba itawezekanaje mtu kujikamua kama hiyo kitu yake imelala hadi amwage? Maajabu. Alafu after ishaamka, ishamwaga ndio sasa inaamka sasa. Maajabu haya. So hiyo ni kitu imekuwa ikitrend ni nini, na baada ya hiyo story kutrend sana, imeenda ikafikia huyo msichana mwenye anaitwa Whitney, mpenziwe, na akamdefend bwanake, akamwambia bwanangu hana makosa, mimi ndio nimempatia ruhusa na ndio muamini. Unaona, wakatrendisha tena video nyingine sasa, amelalia hivi, Whitney akakuja akapanda kwa miguu yake, akakuja akamkalia ni kama vile mtu anakalianga choo. Sasa akaanza kumnyonya hiyo kitu, akamnyonya. Hizo ni video ambazo zina trend sana, ladies and gentlemen, na mimi kama Jackson ninaweza sema ya kwamba mahali dunia ya Kenya inaelekea, my friend, wacha nikwambie ni mahali pabaya sana. In Kenya saa hii, my friend, if you want to make money, lazima uingilie kwa hizi biashara za kujiuza na utatengeneza pesa mingi, mtaishi maisha mazuri, mtakuwa na masimu expensive na mtakuwa na mafans. Kwa nini nasema hivi? Wakati huu si kama ule wakati wa kitambo. Siku hizi Wakenya wengi wanafanya kazi Gulf, na Wakenya wengi especially wanawake na wanaume wana misingi kuona kitu ya mwenzao. Unaona, kama kwa mfano sisi wanaume, unakuta mtu anakaa sana mpaka anatamani kitu ya mwanamke, na pia mwanamke pia anakaa sana anatamani kitu ya mwanaume. So unakuwa idle, unakuwa na mawazo. So kitu mtu anafanya inabidi uende kwa mitandao, uende kuingia kwa website zingine zenye ambazo zimefungwa, ambazo ni illegal website ambazo unaingia na VPN ndio sasa uweze kupata vitu kama hizo. So watu wengi sasa hivi, wacha nikuambie, wananyonga, wanawake wananyonga. Siku hizi wanawake wanatumia zile vidole kubwa kubwa kunyonga nazo, wanaume na wao pia vile vile. Nimeona paka mabouncer, ladies and gentlemen, nimeona paka bouncer mmoja pale, jamaa amestunya wa kilabu ya jina Quivers pale Kitengela, ni bouncer mkubwa, hata yeye pia ananyonga pia kwa hizo hizo tu application. Watu wakubwa, watu wengi sana wananyonga, ladies and gentlemen, sio huyo tu peke yake, ni wengi. So hata tukisema tumsimange, tukisema tumpige vita, tutakuwa tu tunafanya kazi ya bure. Kwa sababu ya nini? Let me tell you, wewe unawakataza kufanya hiyo kazi walishe, unawakataza kufanya hiyo kazi walishe, na unaona ni couple wenye wako na mtoto ni nini, hakuna mtu unasikia paka wameandika paka mtu kazi, mtu akuwa record. Who are you to judge them? Kama serikali ya Kenya imekubalia mashoga, ushoga na watu kujiuza wao wenyewe wanajiuza wakitengeneza pesa zao, ni gani mzuri? Ni gani mzuri? So in Kenya sasa hivi wenye nimeangalia nimeona wale watu wenye wako kwa mitandao, imagine hata hao watu wakina Whitney, my friend, in Kenya hata hawajulikani. Ni nyinyi wa mtu wa mtandao ndio mnawajua. Lakini Kenya, wacha nikwambie, watu hawana time ya kuingia kwa mitandao na kuangalia ati vitu zinaendelea Kenya. I'm telling you the truth. Hata huyu Nyako anaweza pita mahali muone hata hajulikani. Watu wa mtandao ni watu tofauti na watu wenye wako huko nje. So mimi kama mimi nimeshtuka, lakini sasa nitafanya namna gani? The only thing we need to do right now ni maombi. Bila kuomba, my friend, there is nothing we can do. Hao watoto, my friend, washaonja pesa. There is nothing we can do. Unaona? Saa hii kwa mitandao, my friend, tunajionea vitu. Mimi wacha nikuambie, saa hii nimeingia kwa matelegram za ngono. Na kuambia saa hii mpaka siku hizi wanawake wanaingiza sasa, wacha ile yaandishe kanini ya kuingiza sasa mkono ndani. Sasa hivi wanashika huko ndani, wanafungua hivi, wanaingiza kamera ikiwa inamulika. My friend, for the first time mimi nimeona entrance ya kuingia kwa tumbo. Nimeona entrance ya kuingia kwa tumbo hivi, kitu ambacho kilikuwa kimefichwa, kitu ambacho mtu aonangi, lakini siku hizi wanawake tutaenda hivi mpaka tutakuwa tunaingiziwa simu huko ndani, tunapelekewa mpaka tunaona tumbo venye inakaa, vitu ambazo zilikuwa ni fiche. It is very painful. Ivano, what can you say about this?
Well, by the way guys, hiyo video inatetemesha manze. Unaona tu, imagine mwanamke mzima, yani hata afadhali ile video ya Alicia. Yani mwanamke kama mimi naingiza tu mikono hivi alafu naji stretch. Guy, yeah.
Yaani unapata hata ni ile siku nitakuwa na mimba, mtoto hata sitaenda hosi. Nitafanya hivi mtoto apite brrrr, dakika moja nishapata mtoto we. Ama ni dunia inaisha by the way guys. Unajua hata nani anaitangwa aje? Cindy Babes. Cindy Babes alianza TikTok kunyonga, imagine. Na ujue TikTok sio mahali fiche kama Telegram. Akaanza kusema mia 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 mia, akajengea mamake nyumba. Na sijuangi kama hizi vitu zinakuanga zenye zimebarikiwa ama ni nini. Juu guys, yes, nimekutumia 100 unyonge. Ujui hiyo 100 imetoka wapi? Ujui niko na nia gani? Umeenda ukajengea mamako nyumba, eh? Mimi naonanga hata vitu zingine ni malaana tu, ndio maana hata unaona Cindy amenunua gari na imsaidii. Ameenda garage mara ngapi? Gari ni mpya, ishakuwa mzee, amegongesha kila mahali, anaenda engine isha knock, eh, na ujue gari ni engine. Kila saa yes ako na pesa, lakini unamuona tu kwa mitandao akilia akilia, unashindwa ai, rada ni gani? Aya, pia hawa watu ni watu na ambao ni wadogo guys. Alafu sasa imagine mimi nijipate tu nimetrade kwa mtandao mimi. Yaani mamangu atumiwe video zangu ati nimetrade. Imagine babangu, with all due respect, babangu atumiwe hizo picha, my cousins, my relatives. Ai, hata kama mnasema ni pesa manzi. Yani mimi hata ni my friend, mimi nikipatikana nime leak nini, nudes zangu zime leak, mimi ni kama nitagoroka ama nijue ama nianzange tu kutembea uchi. Juu sasa kila mtu ameniona, si ni kutembea uchi tu. Mimi hata ningekuwa hawa vijana wanaifanya with a lot of confidence. Mimi kama ningekuwa wao hata ni kutembea tu uchi. Juu sasa ni nini ingine imebaki? Sina, natoa nguo najianika mpaka uso sifichi, najianika kwa Telegram. Ati in the name of ati nitapata pesa within a year, nimeshajenga nyumba kubwa. Ai, what about aibu? Nitakuwa napita wapi? Ai, hapana, mimi hiyo pesa afadhali nikae umaskini. Remember in the Bible it says your body is like the temple of God, keep it holy. Why would you even unatoa manguo zako zote alafu unajianika kwa mtandao, wakati ambao Bible imetuambia vizuri, your body is the temple of God. Alafu mimi hapana tena, hata hiyo kunyonga ndio, I don't know whether ndio inaitwa masturbation if I'm not wrong. Masturbation is when you are having sex with a spiritual man, with a spiritual ladies. So when you are having, ni kama you are distancing yourself with maybe a God. So there is no way utaniambia ati umekuja kwa Telegram kunyonga ati within a year umeshanunua nyumba my friend, wenye wanawapeanga hizo maadvices zenu ndio washenzi na ni wakora, wanafaa wakomeshwe. Imagine guys, uko na mother in law. Mother in law anatumiwa nudes zako ukiwa naked. Mother in law. My friend, mimi na kukimbiza kutoka kwa nyumba yangu, hautakaa hapo. Hiyo ni aibu. Kwani guys, tunaelekea wapi? Where are we? Like, are we in eschatology? I mean, are we in end times? Ama what is not happening? Ndio maana hata mnaona vitu zingine weird weird zinafanyika Kenya. Moto zinakuja zinachoma watu, mabarabara zimejaa maajali, watu wanauliwa, wanaenda kutupwa watu wengi wengi. Ni hizi maovu zenye sisi tunafanya, na ndio Mungu atusamee. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, hakuna dhambi kubwa na dogo. Tukiomba Mungu msamaha, atatusamehe. When we change our ways, God will help us. He will cleanse our sins. Lakini with all these evil things zenye zinaendelea hapa Kenya, hatuwezi nini, lazima tutubu. Ama wewe Lucy unasema nini manzi?
Sure. Thanks Ivano and Jackson. Kitu ya kwanza, nasemanga Mungu akiwa juu Mungu alikuumba na venye alikuumba, yani hakukuumba kwa mambo zingine, 'cause let me tell you, Mungu akiumba mwanamke na mwanaume, alikuwa ameumba mwanamke, mwanaume anakuja anaingia ndani, unaona? But nowadays mambo yenye inafanyika ni kama hiyo ya Alicia. Mtu kama Alicia, unapata huo mtu anachukua ngumi, unaona, anajirusha ndani. Juu ya nini? Juu ya pesa. Na watu wenye mnauliza hii kitu huwa ina happen aje? So kuna hizi apps, ni kama app kama yenye tunatumia saa hizi, ama app kama tuseme ya TikTok. So pale unaendanga, unapatanga, unachukua laptop yako, unaipress mahali pazuri, alafu unalala kama ni kwa kitanda ama kwa kiti ama maybe kwa floor. Unatoa nguo, unakuwa uchi ya mnyama. Ha? Sasa wewe unaanza, unajua, acheni niwaambie, pale wale watu wenye wako pale, si ati ni mtu akuje tu akulipe bure. 'Cause kama ni uchi, watu wameona mauchi mingi sana. Kwa hivyo mi siwezi enda pale nisimame tu hivi, nikuwe nitalipwa ama nitapata pesa. Hawa ni wazungu wanaonanga hizo vitu. Na wazungu I think hakuna kitu hawajaona. So wanatakanga maajabu. Wanatakanga maajabu. So ukifika pale lazima ufanye kitu yenye ita attract watu wengi. Ndio unaona mtu kama Alicia anachukua ngumi, anarusha wapi? Anarusha kwa kuma ama anarusha huko sim2, ngumi hivi. Niambie kwa nini huko nyuma? Kule choo mtu anarusha ngumi hivi. Maajabu. Mungu mwenyewe akiumba mtu alikuumba tu hiyo sehemu ikuwe inaingiwa na mwanaume. Lakini sasa maajabu zenye watu wanafanya juu ya pesa. Na we uko tu pale unakaa tu stress na kuchapa, ukiuliza Mungu ati Mungu sijui nini nilikufanyia nini. Ati unaona watu wako na magari unasema hao watu wako na magari nini? Hiyo ndio kazi yenye wanafanya. Ni kazi ya kujuza. Heli wewe unakula ugali na chai na unajua kazi yenye umefanya, umeenda umelima, umeenda umefanya nini, lakini hufanyi mambo yenye iko na laana, mambo yenye yani mambo baya. Na achani niwaambie, hizi mambo watu wanafanya juu ya pesa, hizo pesa zitamalizwa na maugonjwa. Kwa hakuna venye unaweza rusha ngumi na manini manels zimefika huku uniambia utagojeka. Mtu kama Alicia Kanini, I'm sorry to say this, but asipojichunga tutamuzika hivi karibuni. 'Cause maugonjwa zitamshika. Hizo manels ni vitu chafu. Alafu tena hata akiingiza huko ndani, niliona kuna video ingine alikuwa anaingiza akashindwa, akaanza kutoa mkono. Kwa nini? Anasikia uchungu. Lakini anafanya hivyo juu ya nini? Ya pesa. Alafu anafanya hivi kufurahisha watu wengine, watu wenye wako na maspirit baya baya. Maspirit za kiujinga na ushetani. Guys, achani niwaambie, it's the high time watu waelewe kwenye tunaenda. Sijui kama mnaona mtu anaitwa Koinkore. Sijui kama mmemwona nini Ivano na Jackson. Huo mwanaume alipatana na mzungu, akakuja akatuambia huyu mzungu ako na pesa. But achani niwaambie saa hizi Koinkore 3 good months kwa mtandao akilia machozi. Alikuja akaekewa dawa na huo mzungu mzee, mzungu mwenye ako 8 years, alikuwa anamchukua hivi kama mtoto. Ameenda pale juu ya nini? Ya pesa. Saa hizi Koinkore analia, ameenda mahospitali zote, maugonjwa haipatikani. Saa hizi anasema ati aliekewa, ati ako na chuma kwa mwili. Hizo chuma ziliingia aje? Ati hata watu wamsaidia apate pesa. Mtu mwenye alikuwa celebrity mkubwa hapa Kenya, mtu mwenye alikuwa yani anapendwa na watu wengi, saa hizi hata watu hawampendi. Unajua saa hizi huo Koinkore alikuwa ni makeup artist, anajifanya kama mwanamke. Saa hizi watu wanamwambia sasa, wewe ulidinywa nini matako? Hiyo time ulikuwa na nini hivyo? Sisi tulikuwa watu wanamwambia sasa pambana na hali yako. Sasa Koinkore mahali anaelekea, mimi sitaki kuongea sana, but we tunaona mahali anaelekea ni Mungu tu akam through. So it's sad.
Yeah, ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. Unajua guys, Mungu wakati alitengeneza mwanamke na mwanaume kuna nerves zenye aliweka ndani mwa mwanamke na kuna nerves Mungu aliweka kwa head ya mwanaume. Unajua head ya mwanaume guys, nashindanga nikiwaambia hii head ya mwanaume hapa inakaanga ni kama hapa. Unaona kama hii ya kidole inakaanga kama hapa. Alafu imechongwa vizuri, imechongwa vizuri. Mbona Mungu akaonelea aifanye ikiwe namna hiyo? Kwa sababu ya nini? Sababu ya Ile nyama telezi huko ukiwa kule ndani, wakati mwanamke amekufungukia vizuri, huanga ana produce maziwa ama zaidi ukipenda yogurt telezi mzuri, venye mnajipakanga lotion kwa mwili venye inatelezanga vizuri. Hiyo mafuta ndio huanga inafanya mwanamume anasikia vizuri wakati anateleza kule ndani, utamu inazidi mpaka mwanamume anafanya nini? Ana release. Lakini sasa sababu ya Wakenya kukua vichwa ngumu ama wanadamu kukua vichwa ngumu na kutaka kuifanya ma experiment, wamekuja siku hizi wanafanya vituko, wameharibu huko ndani mpaka sasa hata mwanaume wakati unapatana na mwanamke kama huyu usikii utamu, na unajua huko ndani ndio ili mwanaume aweze kumwaga huko ndani kunataka kuna kuwa na mabonde mabonde, huko ndani kunataka kunakuwa na nyama. Wakati hizo nyama ukuta ya huko ndani ina mwanamke anakuwa katika ile hali ya kutaka, hizo nyama zinafura. Ndio wakati tunaingia huko ndani tunakaa ni kama unajisqueeze ndani kwa hizo nyama, hizo nyama zinakuwa ni kama zinakutafuna hiyo. No. Lakini sasa hizo nyama haziko. Sasa siku hizi wanaume hawatafunwi. Unaona, wanaume siku hizi hawatafunwi kwa sababu huko ndani ukifungua hivi ndani ni kama nyungu. Unaona nyungu za kuweka maji ama nyungu ya kupika githeri, nyungu zile nyungu zenye watu wanaekanga maji kuwe baridi. Huko ndani kunakaa namna hiyo. Hakuna grip, hakuna grip. Unaona? Na kwa sababu hakuna grip inamaanisha ya kwamba wanaume wanafika mahali wanachoka na wanawake. Nayo wanawake na wao kwa sababu wamejaribu na pia wanataka kuingiwa, inabidi waingizwe mavitu kubwa. Nimeona madito siku hizi zimetoka zingine ziko paka na nini na ni kitu namna hii, lakini hiyo kitu iko na nini namna iko ina imetengenezwa mavitu hivi, hiyo kitu alafu inafika kwa ndani na furia ndani inaanza kuvibrate huko ndani. Wanawake wanajikamua maji mpaka wanaisha. Sasa mwanamke kama huyu, kusema ukweli, kuna siku hatai feel mwanamume kweli? Hawezi feel mwanaume kwa sababu mwanaume havibrate. Mwanaume yeye na yeye pia lazima ingie kwa mahali tight, ndio pia vile vile ile grip imshike iteleze vizuri ndio mwage. Lakini ukiingia kwa shimo kama hivyo, ni kama uko nje. Mpaka unatoa unaangalia kwanza ama nimepoa, unakuta bado imeamka na uko kwa kidimbwi, uko kwa shimo. Sasa ni uchungu sana. Wanaume pia vile vile nimeona pia wameingilia hii kazi, pia wameamua hata wao kuanza kunyonga wakitafuta pesa wako kwa mitandao. Yaani ushoga inazidi kupanda, inazidi kuongezeka. Sijui by the time tunafika 2030 sijui Kenya itakuwa wapi. Dunia itakuwa ishaisha. Na hakuna mtu wa kuongea, hakuna mtu wa kusema chochote. Na hawa watu wanaitwa kwa ma TV station, wanaitwa na wale wa mama YouTuber wakubwa wanaofanyia interview. Wanawauliza hii kazi mnaona ikiwa sawa? Wanasema wao wako tu sawa. Pesa, wacha nikwambie kitu moja. As long as uko na pesa unaweza enda kwa supermarket na ujaze ile tray kubwa wakati unafanya shopping. Hakunanga kitu mzuri kama hiyo. Ati kwa fridge yako ukifungua fridge hivi unaona ma sausage zimepanga line za wiki mzima. Ati nyama umeenda umekatakatisha nusu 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 umepanga kwa fridge mzima. Yaani ati kwa nyumba yako hizi mapombe expensive hakukosi. Hakuna mtu kitu anaweza kukuambia my friend. Hakuna kitu mzuri kama pesa, haijalishi hizo pesa unazipata namna gani. Sasa hawa watu kupigana na wao vita ni kama kuharibu, ni kama kupigia mbuzi gitaa. So Warren wakiwa na Whitney, my friend, let me tell you, these ladies or this family imesema iwachone nayo, hao ndio wameteseka, na anasema anapenda bwana wake. Huyu msichana na Whitney anasema anapenda huyo mwanaume wake kufa kupona, is the best husband. Juu hizo ngono wanafanyanga na yeye, na wako na director mwenye kijana ambaye pia wanalipa. Unaona? Hapo pia anatoka na kitu yake kidogo, anaenda pia anafanya, na pia wana very soon wanaona ni kama watatafuta partner wake pia, hata wao wakuwa na act. Hiyo ni ku create jobs. Are we together? Hiyo ni ku create jobs. So Ivano, ni uchungu sana. To me naweza nikasema tu Mungu tu atuonekanie. That is what I can say.
Yeah, so guys, thank you so much for watching on to this far. We don't take your support for granted. Kindly subscribe to Jackson 254 TV, subscribe to TNC Kenya, subscribe to the Ivano TV. See you in the next video. Kindly let us know what you think about it. Bye bye for now.
Bye bye guys. God bless you. Okay.